Ninachoamini na ninachojua, kila mwana Simba anaumia na matokeo haya ambayo yalofanyaje yaliyotokea. Ninachojua Simba ni klabu, ni taasisi, watu wana mapenzi nayo ya dhati, na kila mmoja anaumia kwa timu yake, na kila mmoja yuko huru kutoa maoni juu ya timu yake. Lakini kimsingi kubwa tunachotaka kuiona Simba inasimama katika uweledi wake. Watu wako huru kutoa maoni, lakini siku zote katika maoni kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa hasi na kuna kitu kinaitwa chanya. Na kila mmoja katika maoni haya ambayo atakayetoa, aidha management wana uwezo wa kusikiliza au management hawana uwezo wa kufanyaje, wa kusikiliza, kwa sababu mwisho wa siku wao lazima wafanyaje, watapima hayo maelezo. Niwaambie tu wanachama klabu ya Simba, Simba haijafanya vizuri kwenye mechi mbili zilizopita, lakini dhahiri shairi ukienda kwenye miezi mitano sita nyuma iliyopita, hakuna mwana Simba aliyeweza kumuonyeshia kidole aidha mchezaji au mwana Simba alimuonyeshia kidole aidha nani, kiongozi, kwa sababu Simba ilikuwa inafanya vizuri. Leo unapozungumzia Simba takriban miaka 4 iliyopita, unazungumzia klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unapokwenda kumzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia mshiriki wa African Football League wiki mbili zilizopita, naamini waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Unapokwenda kuizungumzia Simba NBC League, ukiachia mchezo wa juzi, mchezo wa mwisho tulipata mafanikio juu ya watani wetu Dar es Salaam Africa kwa kufunga goli mbili. Goli anafunga Inonga Baka, goli anakwenda kufunga Kibu Dennis Mkandaji. Ukiachilia hivyo, mwezi mmoja nyuma uliopita, Simba ndio mabingwa wa ngao ya jamii. Waandishi mlikuwa mashuhuda. Nanyi waandishi mmekuwa mnashiriki kutupa sapoti kona hadi kona, chochoro kwa chochoro, mtaa kwa mtaa. Tunachukua ngao ya jamii Tanga, mkuepo? Mlikuwepo. Simba ilikuwa moja. Hii Simba ya miaka 4 ya mafanikio kwenye bara la Afrika. Hii Simba washiriki wa African Football League. Hii Simba mabingwa ngao ya jamii, kufungwa na Dar es Salaam Africa, ndio itutenge tuondoke kwenye target yetu, si ndio? Guys, tufike mahala tuzungumze ukweli. Leo nimeita kuzungumza hapa na waandishi wa habari, lakini kana kwamba nakuja kuzungumza na familia. Kuna muda mwingine mnazungumza kifamilia. Tunazungumza familia, maana yake tunazungumza na wanasimba. Mimi ufahamu wangu wanasimba imegawanyika katika sehemu kuu tatu, mnielewe. Sehemu ya kwanza management, kwa maana ya uongozi. Sehemu ya pili technical bench na maplayer. Sehemu ya tatu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Sehemu kuu ngapi nimetaja hizo? Tatu. Hizi sehemu kuu tatu, kila mmoja kuna position yake anataka kuifanya ili mkusudie mwisho wa siku Simba iende kupata nini? Mafanikio. Section ya kwanza management. Moja, kusajili wachezaji. Pili, kuhakikisha wachezaji wanapewa mishahara kwa wakati. Tatu, ni kuweza kupata facility zote ambazo wachezaji wanastahili kuzipata kutoka kwa management. Mpaka sasa hivi naamini hiyo pati viongozi wanaicheza vizuri kwa sababu hakuna mchezaji aliyolalamika. Waandishi mtakuwa mashahidi. Kwa maana management inafanya kazi yao. Leo tusitegemee kumuona Mohamed Dewji, tusitegemee kumuona Salum Abdallah Try Again, tusitegemee kumuona Murtaza Mangungu pamoja na wajumbe kama nani wa bodi ya Simba kuingia uwanjani dakika 90. Wanaweza? Wataishia nje. Maana yake management imekwenda kufanya kazi yao vizuri na utendaji wao umekwenda sawa sawa. Pati ya pili technical bench pamoja na wachezaji. Kazi ya technical bench na wachezaji baada ya kupata facility zote kutoka kwa management ya uongozi, kinachofuata wao kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika dakika 90. Kazi ya tatu ndio akina Kisugu na akina Pasi Milioni. Mashabiki na wanachama tunacheza pati yetu vizuri, waandishi mtakuwa mashahidi, tunasafiri na nyinyi. Iwe Dar es Salaam, iwe mkoani, iwe nje ya nini? Ya nchi, tunakwenda mashabiki hatuendi. Tunakwenda tunatumia gharama zetu, maana yake tunahitaji kupata nini? Furaha. Kwa maana mashabiki tunacheza pati yetu vizuri. Leo tunaongea kama familia, nimesema.
Familia moja ije ijieleze mbele ya maiki kama ninavyojieleza mimi. Je, technical bench, players wa Simba wanaitekeleza kazi yao ipasavyo? Hapa ndio ambapo tunatakiwa tutulize akili yetu iwe sawa sawa. Kwa maana leo tumejaribu kutengeneza kitu katika mindset zetu. Simba ikishinda ya wote, Simba ikifungwa ya nani? Ya Mangungu eh? Simba ikifungwa ya Salum Abdallah again, si ndio? Nichukue nafasi hii niombe sana wanachama wa Simba. Juzi niliwaona wazee wangu na waheshimu sana, kwa sababu ni watu ambao tunajuana muda mrefu sana katika sinia hii, swala hili la football. Wana haki ya msingi ya kutoa maoni yao, lakini kwa sababu wao wanajiita wazee, mimi naamini busara na hekima ingetumika kufikiza nini ujumbe wao. Kwanza unafika mahala unajiuliza, mzee gani anaonekana kipindi cha shida tu? Guys, mzee gani anaonekana kipindi cha shida? Mtani anakufa goli mbili, wazee hawakuwepo. Walitisha place na kuwapa viongozi hongera. Simba ikishinda wameshinda wao, Simba ikifungwa wamefungwa management. Kuna muda mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna muda management ya Simba tunawakosea. Tufike mahala tuzungumze ukweli. Wanaotukosea wapo, kwa nini tusiwaambie? Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Jana mlikuja uwanjani? Mlikuja? Hawamkuja? Mmeona performance ya Simba ile? Kuna spirit ya upambanaji ipo? Unaiangalia Simba, kuna spirit ya upambanaji. Unaona kabisa kuna mchezaji anatoa jasho na damu kuipambania Simba. Tumeona. Tufike mahala tuseme ukweli japokuwa unauma. Anayekosea aambiwe kwamba umefanyaje? Umekosea. Mimi kama Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba kutoka katika tawi la Simba Makini, mwenye kadi namba 05268, nasema wachezaji wa Simba wanatukosea, hawatutendei haki. Leo niwaibie siri waandishi wa habari, Simba ndio klabu pekee ya kwanza Afrika Mashariki inalipa mshahara mzuri kuliko klabu nyingine yoyote. Simba kwa mwezi inatoa zaidi ya milioni 600 braza. Unajua mwezi ni siku ngapi? Siku 30. Management ya Simba inatoa zaidi ya milioni 600. Maana yake wanafanya kazi yao vile ambavyo inavyopaswa na vile ambavyo inavyofanyaje inavyotakiwa. Shida ya watu wa Simba, tumetengeneza urafiki na wachezaji. Shida ya watu wa Simba, wachezaji ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Wanapokosea hatutaki kuambia. Kwa nini? Niwaambie wachezaji wa Simba, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Simba na hakuna mtu mkubwa zaidi ya nani? Ya Simba. Wamepita wachezaji wengi. Ukijiona kwamba wewe hauko tayari kuitumikia Simba, kaa pembezoni.